Assalamu alaikum warahmatullahi, mtazamaji wa Alfatah TV Online, hujambo na karibu katika sehemu ya taarifa zetu tukiwa katika kisiwa cha Pemba. Lengo na madhumuni ni kukuonyesha kheri ambazo zinafanyika katika kisiwa cha Pemba. Huu ni mji wa Mkoani, mtazamaji, kama unavyouona, na eneo hili hasa ambalo tuko hapa ni katika eneo la hospitali ya Abdallah Mzee hapa mkoani kisiwani Pemba. Mimi ni Rashid Sal Mohamed. Tuko na mfanya biashara mashuhuri hapa visiwani Zanzibar, Said Nasir Bopar, na amekuja tena hapa leo hii kwa ajili ya kuja kutoa magodoro lakini wheelchair kwa ajili ya wagonjwa.
Ukumbuke kwamba dini yetu ni dini ya kusaidiana, alonacho amsaidie asionacho, na ndio maana kuna mlango wa zaka, kuna mlango wa sadaka. Lakini pia utakuta watu siku ya Kiyama wamekwenda motoni, watakapoulizwa ma salakakum fi saqar, kipi kilichowapeleka motoni? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin. Mambo mawili tu yaliyowafanya waende motoni, hawakuswali na hawakushughulika kuwasaidia watu. Kwa ajili hiyo basi, kila upatapo nafasi ya kuweza kusaidia watu kwa njia moja au nyingine, fanya jambo hilo, kwa sababu dini ni kusaidiana. Ndio maana ndugu yetu Said Nasir Nasor al-Maruf Bopar kila wakati anapopata fursa anatoa alichokuwa nacho kwa ajili ya kuwasaidia watu. Na leo tuko katika Mustashfa Abdallah Mzee hapa Pemba kwa ajili ya kuwafariji wagonjwa na kuwasaidia matayasara katika yale ambayo tumewaletea hapa.
Pamoja na mfanya biashara huyu kukabidhi magodoro haya na wheelchair hizi, ametoa nasaha zake huku akiomba uongozi wa hospitali ya Abdallah Mzee hapa mkoani kuvitumia hivi vitu vizuri ili wagonjwa na jamii waendelee kunufaika na misaada hii.
Leo tumekuja hapa nyumbani hospitali ya Abdallah Mzee, hapa ni nyumbani kwetu, na tumeleta vitu hivi kidogo, magodoro 50 ya vitanda vya watu wazima na magodoro 20 ya watoto na wheelchair 2. Kwa hiyo nikaamua nivilete leo hapa nije nimkabidhi daktari mdhamini hapa kwa ajili vitumike hapa kwa ajili ya hospitali. Na daktari, nakuomba vitu hivi vitumike kwa ajili ya matumizi ya hospitali, visitumike kwa njia nyingine. Vikitumika kwa njia nyingine itakuwa mnabeba nyinyi dhima. Mimi sibebi dhima, mimi nimeleta kwa ajili ya kuwasaidia ndugu zetu, kwa sababu leo ndugu zetu ni wagonjwa, hatujui sisi kesho, hatujui lini. Kwa hivyo lazima tuwasaidie ndugu zetu.
Alfatah TV Online tukapata nafasi ya kuzungumza na Dr. Dhamana na haya ndiyo alikuwa ya kwake.
Kwanza tunashukuru kwa kutuletea magodoro haya pamoja na wheelchair, na sisi tunaahidi kwamba magodoro haya na wheelchair hizi zitatumika kama ilivyoelekezwa, maana ni kwa ajili ya wagonjwa wala si kwa ajili ya mtu mwingine, si mtu mwingine yoyote. Lakini pia tutangulize shukrani kwa aliyetuumba Allah Subhanahu wa Ta'ala kukujalia wewe moyo mzuri na kuuendeleza, maanake hujaanza leo kufanya jambo hili kwa Abdallah Mzee wala sehemu nyingine katika jamii. Ni mwendelezo mzuri. Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie kwamba iwe ni katika fungu la mizani ya wema wako, na wema huo usikatike, uweze kuendelea hata baada ya kuondoka kwako kwa wale warithi wako.
Tumeweza kukamilisha hapa utoaji wa misaada, lakini kuombe tu mtazamaji wa Alfatah TV Online, hii ni ziara haishi hapa, inaendelea. Endelea kututazama.
Mzigo tumeleta na niliambiwa watoto 240 na nikafanya hesabu, wanakula kilo 60 kwa siku, inakuwa kilo 1800 kwa mwezi, mara sita itakuwa kilo 10,800. Kwa hivyo chakula cha miezi 6, na mafuta haya hapa, na sabuni iko pale, na dawa na kila kitu kwa hapa, na magodoro, hata na washing machine na bed sheet pia zipo pale.
Professor of Mathematics. Mashaallah.
Mimi ninachoomba kitu kimoja, Sheikh Mohamed, hapa hapapotei kitu najua, lakini uambie wasimamizi vitumike vitu kwa mujibu inavyotakiwa, asije mtu akaenda kinyume. Akienda kinyume basi anabeba mzigo yeye.
Naam.
Hata nusu kilo isitoke kwa ajili ya jambo jingine, itoke kwa ajili ya hapa.
Naam.
Sisi tunahangaika, tunafanya kazi, tunapata riziki halali kwa ajili ya kusaidia ndugu zetu, watoto wetu wa Kiislamu, kwa sababu wote ni watoto wetu hawa, na kuendeleza dini ya Kiislamu.
Naam.
Sheikh Saidi kaja hapa sio kujionyesha, lakini kuwaonyesha wengine pana changamoto.
Naam.
Juzi tulipata changamoto ya moto dunia nzima.
Lakini waliojitokeza wachache, hakikutosha kitu.
Sahihi.
Kaja hapa Sheikh Said anajua changamoto zetu. Kuna mambo chungu mzima. Kwa hivyo Sheikh Said, na wewe tunakushukuru na tunapata matumaini tukihisi kwamba kuweko kwenu na mfano wenu na mko wachache, basi ni kubakia taasisi hizi katika sehemu kama hizi ambazo zimesahauliwa. Pemba imesahauliwa. Njooni jamani, tushirikiane.
Naamini wewe ukiona mwenzako anafanya kheri, hii itakuwa sasa ni ushawishi tosha na mawaidha tosha kwako wewe na wewe kuweza kuchukua njia hii. Unafanya biashara, lakini sehemu ya biashara yako faida ile inakuwa pia ni sehemu ya kuweza kupatia jamii faraja. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na hii ni Alfatah TV Online tukiwa kisiwani Pemba.
Kutokana na thamani na kujali taarifa kutoka sehemu mbalimbali, Alfatah TV Online inaomba ushirikiano wako mtazamaji, kutoka popote ulipo, kutupa taarifa za matukio mbalimbali ili tuyafanyie kazi na kuyarusha hewani, kama vile taarifa, habari, mikasa au matukio. Si hayo tu, pia unaweza kutupa taarifa kuhusu watu wanaokabiliwa na matatizo mbalimbali ya kimaisha ili tuyafanyie kazi kupitia jumuiya yetu ya kutoa misaada muhimu ya kijamii, AlfatahCharitableAssociation Zanzibar. Wasiliana nasi leo kupitia namba zetu za WhatsApp alama ya kujumlisha 255 777 8584 90. Wasilisha kwetu leo, tuifikishe kwa jamii leo. Alfatah TV Online, dira ya umma.